Kwa mara nyingine tena, vijana kutoka kaunti ya Homa Bay wameonywa dhidi ya kusababisha vurugu kwenye mikutano ya kisiasa wakati huu ambapo kampeni zimenoa nanga kote nchini. Mwandishi wetu James Latano anatupasha mengi zaidi.
Hali ambayo imewatia kiwewe wadau mbalimbali katika kaunti ya Homa Bay msimu huu ambao joto la kisiasa limeanza kupanda. Katika kisa cha hivi punde, vijana hawa walijaribu kuzua rabsha kwenye mkutano wa wanabodi wa chama cha ODM katika eneo la Kabondo Kasipul.
Mostly during political season, youths are being used with politicians in the wrong way. Sometimes you'll see they're being given some small money to go and cause chaos. And then after that, you lose a lot of things as a youth.
Wakili John Apollo yuko miongoni mwa vijana kutoka kaunti ya Homa Bay ambao wameanza safari ya kuhamasisha vijana dhidi ya kutumiwa vibaya na wanasiasa.
Youths play a very vital role in the political process in this country. Firstly, they're the majority and they have a big say when it comes to election. But more often we have realized that many politicians do use the youth to further their agenda, especially causing violence in different areas. This is a running call that as the youth, it's our time now to ensure that we have an opportunity to elect the leaders we want and also be part of those leaders that are going to be in this country.
Serikali imeonya kuwa watakaovuruga amani msimu huu wa uchaguzi katika kaunti ya Homa Bay na taifa kwa jumla watakabiliwa kisheria.
Lakini tumeongea na wenzangu, tutaweka usalama hapa, tutasaidia kaunti mpaka ile wakati ambao tunajua kaunti sasa inaweza chukua kazi yake, lakini askari na usalama sisi bado tunaweka.
Ni swala ambayo kwa sasa inahitaji ushirikiano wa washikadau mbalimbali na vijana hawa kuleta maridhiano wakati huu ambapo joto la siasa pia limeshika kasi katika kaunti hii. James Latano, runinga ya Citizen kutoka mji wa Homa Bay, kaunti ya Homa Bay.